Unaniangalia nini? Wewe ni headmaster lakini unaitwa junior. Unalipwa mshahara wa juu, lakini certificate yako inaridi nini?
Najua.
Principal. Lakini wakati madhabahu ilivunjika kabisa, uliandika application yechiwe cha kulola bedi. Haleluya.
Amen.
Walimtafuta wao wenyewe. Hele umundu wabonya kazi hao. Hey, mtu gani? Na hili jina? Ama huyu mtu hayuko? Kama hayuko mumtafute, kama hayuko tujue hayuko. Wakati madhabahu imefanya nini?
Imevunjika.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wakati haikuwa inavunjika, sikuwa inaandikwa vibarua. Tena hulipwi. Na wakati madhabahu ilikubali, nechigeke manya. Haya kwa malombi kakata.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mizimu inalia, inapiga kelele yenyewe. Hayo maombi imetoka.
Imetosha.
Certificate nimewachilia mama ya watu wapate kazi. Sasa hiyo ndio siri ya nini? Ya maombi ya hapo. Paka kufundishwa kuelelo. Sio sayoto oh dada ora baba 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 hapo ki I receive, I receive. Lakini wewe hujaelezwa hii kitu inakutesea hapo. Bwana sasa. Na hiyo ndio kitu unaona kinatesa watu saa hii. Sana wamezoea, hey, weka mbegu dada. Ha, naona mlango ndio ifunguliwe. Hata kama dada anataka kuolewa, dada naona mlango. Haleluya. Lakini umekuja na nini? Ya kumtingisha Mungu. Haina shida kutoa sadaka. Sadaka haina shida. Lakini eleza mtu ukweli.
Jamani.
Kama ni sadaka, kwani si mtu anatoa mwenyewe? Anasema sana. Anatoa mwenyewe?
Mwenyewe.
Tena hata ndio unaona mimi kama na mambo ya fungu la kumi sasa nikakwambia wewe dada usipotoa dada utalaniwa. Huyu si mtu wa Mungu huyu. Kwani Mungu ako ndani yake hamwambii?
Anamwambia.
Bwana asifiwe sana. Ndio unaona mimi sombana na mambo ya mchango. Dada moja alikuwa ametoka wapi? Sijui. Sagala. Alikuwa akakuja akaketi hapa. Akatoka hapa kaenda akaketi kwa nyuma. Tulikuwa tujaweka floor. Tulipomaliza masomo, kumaliza alinikujia Apostle. Nasikia. Nasikiaje? Na mimi nataka ni muenjoy kweli ni roho wa Mungu ama ai nasikia. Hapa. Toka hapa mpaka hapa. Nataka hapa hai ile wiki mwezi mwingine ikikuja nisikanyage mavumbi. Oh haya. Nimetoa mfuko 3, 5 na fundi. Kaambia hata mchanga usijali, mchanga iko hapa nje. Hai basi. Bwana siwe sana.
Amen.
Nikatoka hapa nikaita mafundi zangu. Ati ni kanisani. Na mimi naona kesho kutwa ni Jumapili. Tulifanya kazi hapa usiku. Mpaka tukapika chai usiku. Washirika wakikuja hapa asubuhi wana hapa kuliwekwa simiti lini?